Wizara ya Afya pamoja na mashirika mengine chini ya wizara hiyo wamelalamikia mgao wa fedha wanaopokea kila mwaka, wakisema fedha hizo zinaendelea kupungua. Kulingana na mashirika hayo, hatua hiyo imelemaza utoaji huduma katika sekta ya afya. Na kama Emily Chebet anavyoarifu, Wizara ya Afya imetaka kamati ya bunge kuingilia kati na kuhakikisha asilimia 15 ya bajeti ya taifa inaelekezwa kwa afya.
Katika mkutano na kamati ya afya katika bunge la kitaifa, katibu katika wizara ya afya Harry Kimtai ameitaka kamati hiyo kuzingatia mgao wa fedha wanazopata ili kuhakikisha utoaji huduma unaendelea unavyostahili.
Chair, the requirements, I just go to the total is 426 billion 795 against the BPS allocation of 172.6 billion Kenya shillings.
Hatua ya serikali ya Marekani kusimamisha ufadhili wa USAID pia ikiangaziwa, washikadau wa serikali ukiingilia kati.
28 billion gap at once is really huge for the country, especially for life-saving commodities. And therefore, as we prepare and conclude this budget, we need to look at those critical areas, especially supporting counties to roll in some of the programs in an integrated manner, and also not losing the current gains.
What we were trying to do is to map out in matters human resource the core HRH that is needed, the core commodities that are needed, again the data compartment, because they used to also have patients' data.
Wakurugenzi wakuu wa hospitali zote za rufaa nchini ambao walikuwa kwenye mkutano huo walilalamikia kupungua kwa ufadhili wa serikali, jambo ambalo limelemaza huduma katika hospitali hizo.
Our major requests are one of our major challenges is personnel emolument, totaling 2.6 billion shillings. The reason being that the hospital facility, the rate of expansion of the hospital in terms of introduction of new services has not been matched by the increase in PE for the hospital. So we have a significant deficit.
Serikali imetakiwa kutafuta njia mbadala ya kufadhili sekta ya afya ili kupunguza kutegemea wafadhili wa nje. Emily Chebet, Runinga Citizen, Nairobi.